Kwa hivyo tuangalie makundi ya washairi. Andika pale makundi ya washairi. Mliandika vizuri, hata vizuri sana. Sasa ni kusikiliza, na maana kuwa ulipitia. Kwa hivyo tukisema makundi ya washairi, tumeanza pale na neno ushairi. Si hata tumesoma ushairi sasa. Ushairi ni nini? Ukiulizwa ushairi ni nini, unasema ni utungo wa kisanaa. Ni utungo wa kisanaa ambao hutumia nini? Lugha ya mkato. Usisahau hivi, huwa unauliza sana kwenye mtihani. Kwa hivyo sifa kuu ya ushairi ni kutumia ile lugha ambayo ni ya mkato. Wanafupisha ile lugha, wanabana maneno. Maneno ambayo unaweza kusema kwa maneno kama 10, wanasema kwa neno moja. Kwa hivyo, na tunasema tukisema ni utungo wa kisanaa, ina maana kuwa mtu amefanya nini? Ameubuni. Yeye mwenyewe ameubuni. Kisha wakati tunasoma kuhusu makundi haya mawili ya ushairi, makundi haya ni yapi? Kuna mashairi ya nini? Ya arudhi, si ndio? Kuna mashairi ya arudhi na kuna mashairi nini? Huru. Na huru ndio tumesoma leo, si ndio? Aha. Kwa hivyo mashairi ya arudhi yanafuata zile sheria. Yanafuata zile sheria za utunzi. Tukisema sheria za utunzi tuna maana sheria za kutunga mashairi. Na pili, kuna mashairi huru ambayo washairi hawa wa mashairi huru wanatunga tu mashairi wapendavyo. Kwa hivyo hawafuati zile sheria za ushairi. Ndio maana tunasema vile wapendavyo tu ndivyo wanatunga. Sheria pia, kumbuka kuwa sheria zinaitwa nini? Kanuni. Unaweza ulizwa kanuni za shule ni zipi? Unazungumzia sheria za shule ambazo ni usiwe na simu shuleni, si ndio? Usimpige mwenzako, ni hizo zote. Kwa hivyo kuna zile sheria ambazo zinatumiwa na mashairi haya ya arudhi ambazo zinafuatwa, na sheria hizi au kanuni hizi ni zile za kale. Kisha kuna mashairi haya huru ambayo yanatungwa vile watu wapendavyo. Kama ukiangalia ushairi ambao tumesoma, si unaona kuna katika ule ubeti kuna beti za mishororo 5, si ndio? Ingine 4, ingine 3, si ndio? Hajafuata, ametunga tu vile anavyotaka. Kwa hivyo kuna sehemu za mashairi ya arudhi. Kuna sehemu. Sehemu kwa Kiingereza ni ile tunasema part. Kwa hivyo mashairi haya ya arudhi yana sehemu. Na sehemu hizi zinalingana pia na zile sheria ambazo zinafuatwa. Na sehemu hizi ni kuna kwanza mshororo, nafikiria hukuandikwa pale kwenye kitabu, kuna mshororo, kuna ubeti, kisha kutoka ubeti kuna mizani, kutoka kwenye mizani kuna nini tena? Kuna kipande. Kipande vizuri, kuna kibwagizo na kisha nini? Kina. Kwa hivyo sasa ongezea hizo mbili ziwe ngapi? 6. Ukiulizwa mshororo ni nini? Ni mstari, si ni mstari? Mstari katika ushairi. Mstari mmoja katika ushairi ndio mshororo. Ubeti unaundwa na mishororo nini? Kadhaa. Unaundwa na mishororo kadhaa. Mizani ni silabi, si ni silabi? Ni silabi. Na silabi kumbuka tulisema ni tamko katika neno au pigo moja, si ndio? Kwa hivyo ni silabi katika ushairi, katika mshororo wa ushairi, silabi ni mizani. Kipande ni ile nini? Migao. Au unaweza kutumia lugha ambayo ni sahihi sana, unasema ni kipande. Kipande si ni kipande tu, ni ule mgao katika shairi. Kisha kuna kibwagizo, ni mshororo wa mwisho ambao umefanya nini? Unarudiwa rudiwa. Ingekuwa ni mshororo ambao urudiwi rudiwi, tuseme kwa mashairi ambayo ni huru. Kama mshororo wa mwisho hujarudiwa rudiwa, unaitwa nini? Kituo.
Kama hujarudiwa rudiwa unaitwa kituo. Kisha kuna kina. Kina ni nini? Silabi ya mwisho, si ndio? Silabi ya mwisho katika nini? Kila kipande. Silabi ya mwisho katika kila kipande. Kwa sababu kumbuka kuna kina cha kati na kina cha mwisho, si ndio? Kabla ile koma. Kwa hivyo ukienda hapa kwa kipande, tumesema ni ile migao, kipande cha kwanza, cha pili na kina. Kipande cha kwanza kinaishia mahali kuna koma, si ndio? Kipande cha pili mahali kuna koma nyingine. Kipande cha kwanza kinaitwa nini? Umeambiwa pale. Kinaitwa ukapi, si ndio? Cha pili kinaitwa nini? Cha tatu mwandamizi, kinaitwa mwandamizi. Hata umeandika pale. Na mara nyingi kipande hiki cha tatu hakifanyi nini? Hakitumiki. Wakati unaangalia sheria hizi za arudhi, mashairi ya arudhi, utapata kuwa mishororo katika kila ubeti ina idadi sawa. Kama ubeti wa kwanza una mishororo minne, beti zote ni mishororo mingapi? Vipande pia vitakuwa sawa, idadi ya mizani itakuwa ni 16, si ndio? Katika kila mshororo kutakuwa na kibwagizo na vina vitafanana, si ndio? Hivyo tu ndivyo unapaswa kujua kuhusu mashairi yale ya arudhi. Labda nikikuambia namna nzuri ya kupasi ushairi pia, ukipata ushairi wowote unaanza kuorodhesha zile beti 1, 2, 3, 4, 5. Utaweza kusoma kwa kasi na kukumbuka mambo mengi, si ni sawa? Kwa hivyo tutaendelea kusoma kuhusu ushairi. Kabla ya kesho, nataka kwenye kitabu chako.